Alright. Baada ya sakata la Diva the Boss Lady kurushiana maneno na Wolper kwenye mitandao ya kijamii, nilikuahidi nitajitahidi kuwatafuta wawili hao, yani nimpate hata mmoja wapo aweze kuzungumzia ishi hii kati ya Wolper ama Diva aweze kuzungumza. Sasa Diva amepatikana na lakini ametumia staili ya tofauti ya kuweza kuzungumza, ambapo yeye ameweka official statement kwenye mtandao wake wa Instagram baada ya issue akaona aweke wazi cha kwake kuhusiana na hii issue kwenye mtandao wake wa Instagram. Diva ameposti picha yake na kuandika hivi: naomba tena tusikilizane kwa makini. Niko busy naandaa show inaitwa Keeping Up with Diva. Show inadili na mahusiano, interviews and exclusive zilizo trendi mtandaoni kote. Story zinazowekwa ni zipo na nina uhakika nazo na evidence. Pia I do interviews za watu wote, in short niko kazini. Lakini pia akasema sina beef na Wolper, I love her personality. Sio rafiki yangu wala mtu wangu wa karibu, but in my show nitaposti na kuongelea, ni kazi yangu as media personality. Na nasisitiza mtu yoyote atayenigusa sababu ya kazi yangu hataamini kitakachomtokea hadi siku naingia kaburini. Mi sio level za kupigana, that's cheap, I don't do that. I'm well educated, civilized, grown and I do my work. Najiamini na ninachokiandika. Hao wanaotisha kisa story zipo. As long ni celebrity, nitamuongelea na nitatoa maoni na kuacha watu watoe maoni yao, na huwa nawaita pia for maelezo. Labda Wolper wanted all this. I don't bother at all. This is a part of my job. Na mtu akitaka ongelea, kukanusha au kuongelea, I always invite peaceful. Mi sio bongo movie and not planning to be. I am a media personality and I don't like drama, but niko kazini, so kama watu wanapenda kiki ni wao, mi siogopi mtu yoyote. Like I said, I know myself, my worth na line ya mstari wangu wa kazi. I have lawyers and people I work with. Nalindwa na Mungu tu. Miss, I don't need bodyguard. So last thing, sitishiki on small thing. I'm very confident and I will deal personal with whatever anahisi anaweza nigusa kisa kazi yangu, then from there tutaheshimiana, simple as that. Sababu pia watu kibao wanatoa hizi story, so sioni big deal la mtu kuja on a story ambayo ipo hata nipige kichwa. Celebrities act your age, I say. Ka mambo ya kushangaza Diva, mi siwezi ataua mbu, ila I know haki yangu ilipo. I'm not cheap, I don't fight, I'm busy working, I'm done, nimemaliza. Na sitaki interview na mtu media yoyote, mfanyeni anayetaka fanyiwa. Haya, hiyo ni official statement kutoka kwa Diva ambayo ameiongelea kuhusiana na hili sakata. Amesema hataki interview nyingine tena kuhusiana na hilo. So hicho ndo ambacho amekitoa Diva. Ipi ni comment yako kuhusiana na haya? Drop your comment time hapa. Mimi naitwa Mr. Dambwe Dambwe Video Vidox na kusogezea zile zote ambazo zinaendelea mitandaoni mpaka kwenye kiganja chako ama kwenye laptop yako ama kwenye kompyuta yako yoyote ile au kifaa chochote ambacho tayari umesubscribe YouTube channel ya Millard Ayo. Endelea kufanya hivyo na kuweka notification on ili zikifika zikufikie.